Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana mitandaoni ni kufuatia kwa habari ambazo zilikuwa zinamuhusu Harmonize baada ya Harmonize kupata kuhukumiwa au mahakama ya kibiashara kutoa hukumu kwa Harmonize kwamba anatakiwa alipe fidia kwenda kwa benki ya CRDB, fidia ya zaidi ya milioni 113 za Kitanzania, na hii ni kufuatia kwa kukiukwa kwa makubaliano kati ya Harmonize na benki hiyo kwa mujibu wa makubaliano ambayo waliwekeana wakati Harmonize anachukua mkopo katika benki hiyo mnamo mwaka 2019, mkopo wa milioni 300 za Kitanzania, mkopo ambao ulikuwa una vipengele pia vile vile ambavyo Harmonize alitakiwa avifulfill, lakini kufeli kuvifulfill vipengele hivyo ndio imepelekea mahakama ya sheria kwenye upande wa biashara kutoa hukumu hiyo kutokana na kwamba Harmonize hakuwa anahudhuria mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikatoa huo uamuzi by default. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mwijaku amekuja kuzungumzia hiyo issue. Tumeona kwamba leo tumekupa habari nyingi tu kuhusiana na baadhi ya watu wengine tofauti tofauti wakiwa wanazungumzia kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi Harmonize kinamkabili. Harmonize anakabiliwa na hiyo kesi ambayo anatakiwa alipe zaidi ya milioni 113 za Kitanzania, lakini pia ni kwamba katika kesi hiyo watu wengi sana wamezungumza. Baba Levo ametoa vibonzo vingi sana kupitia kurasa wake wa Instagram, lakini pia the same thing applies pia kwa Juma Lokole. Kuna watu pia wamejitokeza kumtetea Harmonize kwa kuhusiana na hiyo kesi ambavyo inaenda. Lakini Mwijaku naye pia ametia neno bwana kuhusiana na hiki kitu. Kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe ameweka wazi kwamba kwa kitu ambacho sasa hivi kinaendelea ni kwamba kwa jinsi ambavyo yeye alivyoona, kwanza kabisa ameulizwa kama ameshazungumza na Harmonize tokea hizi habari zianze kusambaa mitandaoni. Kwa mujibu wa Mwijaku ni kwamba alikuwa yuko kule Kizimkazi Zanzibar, katika tamasha la Kizimkazi, ambapo Mwijaku amesema kwamba yeye hakupata nafasi ya kuzungumza na Harmonize, lakini ni kwamba kwa jinsi ambavyo alivyozisikia habari zimeonyesha kwamba ile hukumu imetoka by default kutokana na kwamba Harmonize alikuwa hahudhurii mahakamani. Umeona? Kwa hiyo Harmonize huenda labda alikuwa ana habari kuhusiana na kesi hiyo au alikuwa hana habari, lakini kitendo cha yeye kutokuhudhuria mahakamani pia vile vile kimesababisha hiyo hukumu itoke namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwijaku amemsihi kwanza Harmonize asiwe anapuuzia chochote kile ambacho kinamfesi yeye kutoka mahakamani. Umeona bwana? Kama akipewa wito mahakamani hata kama amesafiri, basi at least kuwepo na wawakilishi wake. Umeona? Yaani hata kama Harmonize akiwa amesafiri basi lazima kuwepo na wawakilishi katika hiyo kesi, yani kuwe na mawakili waende wakabishane kwa hoja, mawakili wasomi awapeleke kule wakabishane kwa hoja na mawakili wenzie kwenye sheria ili uweze kupatikana muafaka. Umeona bwana? Kwa sababu usipohudhuria mahakamani kabisa, ni kwamba kwa mahakama ina uwezo wa kutoa maamuzi by default, wakatoa maamuzi hata kama wewe haukuwepo, kutokana na kwamba hii kesi ni kesi ambayo imebase kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo mahakama inaweza ikatoa hukumu hata kama usipokuwepo mahakamani. Umeona bwana, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So kwa mujibu wa Mwijaku bwana ametoa hiyo rai kwenda kwa Harmonize, lakini pia ameelezea kwamba hicho kitu yeye mwenyewe pia Mwijaku ameshapitia na amejifunza jambo, kwa sababu tunafahamu kabisa pia Mwijaku naye pia anapitia wakati mgumu kidogo, kuna issue za kesi na yeye pia zinamuandama kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo anachokizungumza huenda akawa anakifahamu ni nini ambacho anakisema. Umeona bwana. So hiyo ni moja kati ya habari ambazo leo zimetrend sana mitandaoni, na Mwijaku amefanya interview na ameelezea hilo swala kiundani, lakini hajaingia deep sana kwa sababu ni issue ambayo bado inaendelea, na ni issue ambayo bado Harmonize huenda akawa na nafasi ya kuappeal, yani kukata rufaa ili jarada likasikilizwa tena kwa mara nyingine, na yeye pia akajitetea na kutoa maelezo kwa upande wake jinsi situation ilivyo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bado ana chance. Au vipi bwana? So Mwijaku mwenyewe amesikika kwamba kuna page hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba Mwijaku ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa Harmonize amemshauri Harmonize kuto kudharau kesi yoyote ile ikishafika mahakamani. Umeona? Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Mwijaku amesema hayo masaa machache tu baada ya taarifa ya Harmonize kutakiwa kulipa benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 110 za Kitanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo ni kwamba it's official kwamba Mwijaku bwana, Mwijaku amempa ushauri mzuri kabisa Harmonize. Ameielezea hiyo situation kiundani zaidi. Umeona, lakini hajaulizwa sana kupekuliwa kwamba bwana, hizi pesa unahisi kwamba Harmonize alizitumia kwa ajili ya nini, au kwa nini alikopa kiasi kikubwa cha fedha kiasi hicho, na kwa nini hakufulfill yale vile vipengele ambavyo alikuwa amekubaliana katika mkataba kati yake yeye na mahakama. So hayo maswali hakuulizwa, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda Mwijaku hawezi akanyamaza, lazima atatia neno iwapo tu kama atalifuatilia ile swala kwa ukaribu zaidi na kufahamu nini ambacho kinaendelea kumhusu Harmonize na hiyo kesi ya CRDB Bank. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyo jamaa kama amedata hivi anajitathmini sana. Ajitathmini sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana mwenetu bwana yamemkuta mazito. Kwa mtu hapa amekuja amecomment tu chawa. Kwa mtu hapa amekuja ameandika comment amesema kwamba bwana wewe na Kipanya mmemalizana au? Ameuliza hivyo kwa sababu of course Mwijaku na Masuda bado swala lao nadhani halijafikia muafaka, lakini kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe amesema kwamba hilo swala lipo mahakamani na mawakili wanalifanyia kazi, mawakili wake wanalifanyia kazi. Umeona bwana. Haya. Mtu mwingine hapa anaitwa Dalali Dodoma amesema bwana, shule hakuna tatizo. Pesa bila shule ni hasara. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kutoa ufafanuzi amesema kwamba kwenye kesi ya madai hukumu inaweza kutoka hata kama hujaja mahakamani, regardless yani. Kama ulipewa summons mara tatu hujaapia mahakamani, mahakama inaweza ikatoa maamuzi by default, yani inaitwa default judgment. Umeona? Haya, huyu hapa anaitwa Anthony Zakaria amesema kwamba Allah amesema duniani hakuna dhambi na moto wa jehanamu tumesha uzima. Kwa mtu ameandika hivi, naona huyu alikuja kutania by the way. Kwa mtu amesema kwamba bwana kabisa Harmonize anajitathmini, ajitathmini sana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize inatakiwa ajitathmini sana. Umeona? So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. By the way, Mwijaku bwana alikuwa yuko Zanzibar huko Kizimkazi Festival na ameelezea mengi pia kuhusiana na tamasha la Kizimkazi lilivyopeleka maendeleo huko Zanzibar. Unaelewa? Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend pia wiki hii huko mitandaoni ni kuhusiana na Kizimkazi Festival au vipi bwana? Na hii ili happen nadhani ni tarehe 18 leo. Kwa hiyo ni moja kati ya matamasha ambayo yanafanyika huko Zanzibar na watu wana enjoy na yamekuwa na manufaa mengi sana positive, na Mwijaku amekuwa ni moja kati ya wahamasishaji wa tamasha hilo. So ukiwa kama mdau kuhusiana na vitu vyote tulivyovizungumza, bila kusahau jambo ambalo Mwijaku amelisema kumhusu Harmonize na kesi ambayo inamuandama dhidi ya CRDB ambayo inatakiwa alipe fidia za zaidi ya milioni 113 za Kitanzania. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.